Sasa hivi kuna wave ambayo ime take over, inafanya vizuri sana Kenya, kila kona unapopita. Inakuwaje kwamba sijakusikia kwenye vibe ya Arbantone?
Mi si msanii wa kudandia.
What do you mean?
As in,
Kuna ushaidharauliwa labda mtu akakwambia
wengi.
Oh,
Wow, a lot. A lot.
wakukatalia paka collab?
Na tumeimba na wengi pia sahi. Kuna msanii alinichargingi 100,000 after Shamra Shamra. Akaniambia 100,000.
before fanya collab naye.
Na niko kwa ngoma yake moja.
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Umefanya collaborations kibao, umefanya hits nyingi. Sasa hivi kuna wave ambayo ime take over, inafanya vizuri sana Kenya, kila kona unapopita, Arbantone.
Yeah.
Sijakusikia kwenye vibe ya Arbantone. Kuna ngoma ambayo imetoka, zimetoka kadhaa, wasanii kadhaa wameua. Inakuwaje kwamba sijakusikia kwenye vibe ya Arbantone?
Mi si msanii wa kudandia.
What do you mean?
As in, imekuja wacha wafanye mambo yao. Mi ni gengeton artist. Sasa ati Arbantone imekuja, sasa ati nakimbia huko. Niko na projects kadhaa. Sasa kumaanisha nikianza kuimba tena Arbantone hizi zimelala. Hizi projects nimeduna najua ni noma. So mi nita continue kudo me. Yeah.
Kwa hivyo haufeel kwamba hii ndio vibe unafaa uende nayo kwa sababu kila mtu anaenda nayo sasa?
Vibe ni kali, vibe ni noma. Mi kwanza nasikizanga Arbantone sana. As in vibe ni catchy nini.
Aha.
But hapana. Bado as in si kitu yangu.
Okay, reasons why sio kitu yako apart from kwamba hutaki kudandia.
Juu mi si mtu wa kusample beats. Niko na request, tunaingianga studio na make beats kali tunadu. Si Arbantone is more of sampling. Si hata sampling, copying and copy, copy paste, copy and paste. As in anachukua beat ya kitambo alafu wana make it urban. Yeah.
Wewe hauoni kwamba hiyo labda inafufua ngoma ambazo zilihit sasa hivi zinapewa uhai mpya na pia kutrend na Gen Z ili waweze kuzi appreciate ngoma ambazo zilihit kitambo?
Mi nataka nitoe ngoma zenye watafufua pia huko mbele.
Amazing. That's very Okay, so do you feel there is life kwa Arbantone, ina uhai mrefu kwa mtazamo wako binafsi?
You never know, you never know. As in gengeton hatukujua na kuna vile li nini. Inaweza song, inaweza piga 5 years, 10 years, you never know.
Okay. Ushaichenjiwa? Kuna wasanii washai kuchenjia ni siku hizi hata bonge na hivyo kwa kubonga?
As in kuna wasanii before ni kwe pale niko nilikuwa naona. As in wako na hiyo we ni, as in wanakujua lakini bado hujafika level yao.
Oh.
Lakini sasa hivi hao ndo wananitafuta. But mi nani si nitakubali tu.
Oh. Kuna ushaidharauliwa labda mtu akakwambia
Wengi.
Oh,
Wow, a lot. A lot.
wakukatalia paka collab?
Na tumeimba na wengi pia sahi.
Waliwahi kukatalia collab na baadaye
back in the day.
Hadi kuna wasanii walikuwa kuna msanii alinichargingi 100,000 after Shamra Shamra. Akaniambia 100,000.
Before fanya collab naye.
Na niko kwa ngoma yake moja.
ngoja ulimlipa 100,000? Lakini saa hizi
Akuja kutafuta baadaye.
Sasa alinitafuta tu baadaye.
simtaje tu nani.
What?
Sasa sasa hizi ni as in, sisi ni marafiki.
Documentary.
Ulimwambia hiyo? Ulimwambia kwamba wewe unajua aliye
Nilimwambia. Akaniambia, as in nikapita tu.
so
Ka jokes, ka joke nikamwambia, hivi ndio ili happen nini nini. Akaniambia, si unaelewa? Nikamwambia naelewa.
kwa hiyo uko na hati ya kuforgive.
Si kuforgive, tuko kazi sasa. Pia mi kuna watu ukiona ngoma poa na as in kuna amount tu nitakwambia nini nini na maybe utakuja uomoke unikumbushe. Sasa naelewa ni biz.
Ni biashara. Kwa hivyo wewe pia unalipisha collab sasa hivi.
Sahi for now no. Sahi sipigi makolabo juu nataka concentrate na Fathermoh.
Okay.
Yeah.
Thank you very much. It was nice having you kwenye Mseto.
Nashukuru.
Documentary.
Aha, mafans, one parting shot na lolote ambalo nataka kuambia labda social media wanakupataje?
Instagram Fathermoh, alafu Facebook kuna mtu anaitwa Fathermoh na kuna like 66K followers, so si mimi. Yeah, hivyo tu.